Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Uzile. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie katika milima mirefu ya huko katika tarafa la Mwenga ambako mapambano makali yalishuhudiwa kati ya wazalendo wa kundi la FPDC yake jemedari mtetezi wa pili Bolingo Olivier dhidi ya waasi wa Twirwaneho wakishirikiana nao Red Tabara na M23 maeneo ya Mikenge, sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, ambako wazalendo walifaulu kurudisha vikosi vya waasi hao nyuma. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, jemedari mtetezi wa pili Bolingo Olivier amesema kuwa mapambano hayo yalianza asubuhi mapema ya siku ya tatu ya wiki tunayo, ambako waasi hao ndio walikuja kushambulia ngome za wazalendo, ndipo waliweza kukiona cha mtema kuni, ambako walikuta wazalendo wanajifunga vibwebwe na kuanzisha mapambano kwa moto mkali na wazalendo kufaulu kurudisha waasi hao nyuma, huku maiti 4 na wengine ambao walijeruhiwa bado hujulikana waliokotwa upande wa waasi wa Red Tabara na M23 maeneo hayo. Tumsikilize jemedari huyo akieleza yafuatayo mbele ya laini ya simu ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Adui alitoka Mikenge akatufata ng'ambo za kumaka kumapozisio zetu direction za Kipupu. Ilikuwa muda wa saa 5 ya asubuhi, na tukakamatana naye mpaka gisi kwa sasa hivi mpaka hadi kwa muda huu hivi. Adui tulimutosha kwenye alitufata na tukamuingiza ndani Mikenge ndani kabisa hivi kabisa, ndo kwenye tunafungia kwa muda hii kwa sasa hivi.
Tuseme kwamba Mikenge tayari mupo mmekamata Mikenge au mnagawanya hiyo mji wa Mikenge?
Tuna nusu na wao wana nusu tayari. Sisi tuko huku kwenye hospitali na wao wako ngambo kule kwenye defense kule juu. Ewane, sisi ni wazalendo, eh? Sisi ni wapatrioti, tunajitolea kwa kupigana juu ya nchi. Alors sisi tuko wazalendo. Ile mazungumzo ya Doha kizani ni ya mheshimiwa rais wa nchi na wale wa AFC na M23, lakini sisi tuko hapa lazima mpaka watoke kwenye maeneo. Raia walikuwa na woga kwa sababu adui alikuja asubuhi asubuhi, lakini kwa gisi tumempiga na kumrudisha, raia inakuwa kabisa wako tayari, wako salama, hakuna shida yoyote ile upande wa raia. Hiyo ni sherti tuko nayo, ile ni sherti na ni kitu kabisa sisi tunapaswa kufanya kwa sababu ndo malengo yetu. Hatuwezi acha ile mingine katika mikono ya adui. Ni lazima kabisa tutapigana mpaka mwisho kwa kuigomboa popote pale kwenye wapo.
Upande wa mapato.
Sisi tuko shwari, kikosi yote iko shwari, hakuna shida upande wetu, lakini adui kabisa tumempiga na ameacha hata mamaiti na amebeba hata madamu na zingine tumekuta kwenye barabara, amebeba mablesir. Kwa sasa kabisa tumekamata ine. Raia iko kwenye vijijini, iko kwenye mingine. Hakuna kabisa raia ilitingisika. Raia ipo, walisikia sikia, lakini tukawaambia wasiofu, tutaendeleza kurudisha adui. Mpaka kwa sasa raia iko.
Tujielekeze kule katika muji wa Baraka. Vile vile ni kwamba uongozi wa muji wa Baraka umekanusha habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zisemazo kwamba kuna kundi mojawapo la wazalendo ambalo limejiunga kwenye M23, huku akiomba raia kuendelea kujiunga na vyombo vya usalama. Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya kwa muda wa muji wa Baraka, ameonyesha kuwa ni vema raia kuwa makini na habari mbalimbali na ambazo zaweza kusababisha wasiwasi mwingi miongoni mwa raia. Bi Emerite Tabisha Mongelwa anaeleza yafuatayo.
Raia wa baba, wa mama, hasa nyinyi wa vijana, ninakuja kwenu kwa sababu ninajua kiasi namna mnapenda jiji la Baraka, mnapenda udongo wenu, mnapenda nchi yenu. Kwa yule upendo ambao mko nao kwa nchi yenu, hususan vile ya Baraka, ninawatangazia ya kwamba Sisi sote tujiunge pamoja. Usalama ni kazi ambayo inatumikwa siku kwa siku. Raia haiwezi kulala. Mkalala mjue kwamba tuna maadui ambao wanatuangalia, wanatafuta tusinzie na watuvamie na watu wahangaike wapate taabu. Kwa hiyo tuungane sana na vitengo vya usalama ili vitumike kazi. Ni nyinyi raia ndio mnapana nguvu, ndio mnapana habari ambazo zinafanya vitengo vya usalama vinazitumikia, na sisi sote tunaishi usalama. Wale wote ambao wamesikia habari za maandamano ya kimabavu tariki 1 walikuwa wanasema, kisha wanaandika tariki 11. Naambia raia ya kwamba maandamano hiyo ni ya watu ambao wana mbinu sio za amani na usalama wa vile Baraka, lakini ni waharibifu na wako miongoni mwetu. Na wahakikishia ya kwamba maandamano hiyo haitakuwa. Na nyinyi muambatane na maservisi mnajua ya usalama, nikitaja FARDC, polisi, ANR, wazalendo wote ambao wako hapa hawawezi ambatana na maandamano ambayo inaenda kumchafua rais wetu, tukimtaja Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Maandamano nawaambia mara tena hayatakuwa hapa, na ambaye atapima ataona nguvu za serikali.
Aidha, upande mwingine kuhusu swala la habari za kundi mojawapo la wazalendo mjini Baraka kujiunga na waasi wa M23, meya kwa muda wa mji wa Baraka amesema ni uongo mtupu. Tumsikilize.
Nimesoma kwenye mitandao mara tena, mambo mengine yanaanza kwenye mitandao. Yaani mambo ambayo yako kwenye mitandao tunayakamata kama ni mambo yanaweza kusaidia kuongoza wala kuharibu nchi. Mengi yanaanzia huko, na kama unasinzia unaona inawakuta na hasara inatangazika. Kuna watu wameandika ya kwamba hapa kuna kikosi cha M23 kinaalika watu na wanakuwa na nguvu zao hapa Baraka, na kinaalika wa vijana wengi waingie humo. Jameni, mjamii hamwezi mkakose watu wazuri na wengine wa busara na wengine watu wabaya kwa namna hii wala kwa namna nyingine. Hivi tuko wakati wa vita. Humu mjamii muna watu ambao wana uzalendo kabisa kwa nchi yao na wanakataa vita. Na mumeona watoto wetu wako Kabunambo, wako huko kuplene ya Ruzizi, wako huko juu, kumilima juu, wanafunga na kutoa maisha yao kwa sababu nchi sikwenda. Lakini mjamii mna tena watu ambao wanajificha humo kusaidia. Wahenga wanasema panya ya nyumbani ndio inakamata panya ingine porini inaingiza nyumbani. Na Biblia inasema adui wa mtu huwa wa nyumbani mwake. Watu hao hapa Mubaraka wako kama vile wako, wajifiche wasijifiche, wako na wanaandika ile kikaratasi. Naambia raia hivi, uongo mtupu, na wahakikishia kwamba ni uongo kwa nguvu ambayo tuko nazo, ni uongo. Hiyo kitu hayupo na haiwezi pata nafasi hapa. Na wenye wako nacho wanatembea nacho masuruali zao, wanazifichika kwenye mawese tu. Tunawatangazia kwamba tukiungana nyinyi raia na sisi, wale watu tutawavumbua.
Tubaki tu katika mji wa Baraka na habari zisemazo kuwa shirika la vijana wasomi wa Fizi Baraka Ajife kwa ufupi limesema kulaani vikali kitendo cha mzalendo mmoja kuendesha jaribio la kutaka kumuua Chef Daveni wa kata la Kibonjo ya tatu kwa risasi siku ya pili ya wiki tunayo mida ya asubuhi. Kwa mujibu wa habari tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambako mzalendo huyo amekuja kwa Chef Daveni kumfunga kwa suala la raia kubomoa choo chake kwenye kazi za pamoja maarufu Salongo siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita. Mchimbwa Ichukwe Mixon, coordinator wa Ajife, anaonesha hapa namna hali ilivyotokea.
Ni mambo ya kushangaza. Kilichotokea ni kwamba siku ya tano salongo ilifanyika katika kata ya Kibonjwa, aveni moja inayopandia kwenye shirika la Katolika ile ngambo ya Kibonjwa, walifanya kazi na raia wakakuta kuna choo ambayo imekuwa barabarani, na choo hiyo ikaondolewa kama wanavyofanya, na chini ya hapo walikuwa wamefisha kufungua nyumba ambayo ilikuwa na bloke barabara. Cha ajabu, mida ya saa 4 wazalendo walitokea kwa Shefu Daveni, hususan kwamba alienda bomoa choo ya mzalendo, na hivyo wakasema ni lazima afike Komandema yao, na wakati alipouliza sababu, kabla hawajasema lolote, walimwambia motifu tenda kujua kule kuyepe. Na aliposoma ile manda yao akaona hakuna mwenye amesaini ile dokima, akasema siwezi nikaende kwa sababu sijui nitaenda wapi na nani ameniita. Wakati walianza kukokotana, mzalendo akashika ule chef d'avenue kwenye mkaba, na wakati chef d'avenue alimshika kwenye mkaba, wakajaribu kukokotana, ceinture ya ule mzalendo ikakatika. Wakati alipokimbilia akamate nguo ashangushe pantalo, akalazimika kuachilia d'avenue. Na wakati walipokokotana, mmoja wa wale wazalendo kama ndio mwenye alikuwa chef de file wa ile mission akaordone, wakampiga masase mane kumgongo. Kwa neema ya Mungu masase yao hayakutoboa. Sasa sisi kama Agora des Jeunes Intellectuels de Fizi tunalahani vikali kitendo hicho. Tumesema kwanza kazi ambayo mairie pamoja na chef de quartier wakiambatana na raia wa jiji la Baraka wanavyofanya ni kazi nzuri ambayo inahitaji pongezi na sapoti ya kila mtu.
Upande mwingine, Mchimbwa Ichukwe Miksone ameomba kwa wazalendo kukumbuka sababu ya wao kushika silaha.
Tumesema tumelahani vikali kitendo hicho na tunahitaji sheria ifanye kazi. Uongozi wa wazalendo ufanye kazi. Tunakumbusha wazalendo kwamba kazi wanaofanya ya kutetea nchi ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo inahitaji sapoti ya kila mwananchi, na tuna sapoti kikweli. Lakini kuna vinyume ambavyo sasa vinaendelea kujitokeza kila leo, na hiyo itaenda kuharibisha sifa nzuri ambayo tayari mumejijengea kwa raia. Hiyo vinyume ni nini? Vinyume ni kupiga masase holela, na masase mara nyingi inaelekea kuua watu kinyume cha sheria, na wale wanaouana wanapotea bila kuadhibiwa, hawafikishwe mbele ya vyombo vya sheria, na hiyo sura hiyo inawapa wengine akili ya kusema na mimi nitauana, na mimi nitapiga masase, hakutakuwa tatizo, nitaenda kufro au nitatoka mwiki kikundi ninaingia mwa kingine kikundi na nitakuwa sécurisé. Tuna sapoti kazi, lakini musiharibishe kila anayefanya uhalifu, kuanzia kwa huyu ambaye alilitaka kuua chef d'avenue kwa sababu ya kazi ya Salongo, mumutie nguvuni na ahukumiwe kulingana na mujibu wa sheria. Na pia wahalifu wengine wote wanaokuwa na tabia kama na hii muwashughulikie. Zaidi ya hiyo, msikubali mtu aliyefanya uhalifu katika hiki kikundi akimbilie kwa hiki kikundi, na mumpokee na mumkubali kama mzalendo na mumprotege. Ile ndio yenyewe inasababisha hali ya uhalifu kuendelea, na hiyo inaharibu sifa za uongozi wa ile mavikundi. Kumbukeni ilichofikia kwa Excellence Jean-Pierre Bemba wakati alifungwa, walisema wanajeshi wake ndo walishutumiwa kukula watu Centrafrique, lakini hukumu ilimpata ni yeye. Kwa hiyo viongozi wa wazalendo kwa vikundi vyovyote vile, muwe makini na mujue kwamba wanachovifanya wanajeshi wenu vitawarudilia baadaye kwa kusamanisha kazi mnayofanya. Kila muhalifu mumuweke mbele ya sheria.
Tujielekeze kule katika muji wa Uvira, tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini, ni kwamba vuguvugu linaloitwa kwa kifupi MCLA RCD hapa nchini lenye makao yake makuu pa Uvira limesema kupokea kwa shingo upande mtindo mpya wa Wizara ya Elimu kutoa matokeo ya mitihani ya kitaifa au Exetat kwa Kifaransa kwa muda wa masaa 48 kisha tu kukamilishwa kwa mitihani hiyo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumuza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Alphonse Mfariji Nestore, mratibu wa vuguvugu la MCLA RCD kote nchini, ameonyesha kuwa mtindo huo mpya wa kutoa matokeo ya mitihani baada ya masaa 48 anasusia kuwa na vinyume vingi kwa wanaotimu. Huyu amehofia viwango vya elimu kuwa chini zaidi, kwani kuna vipengele au hatua zingine hazitekelezwi kama ilivyokuwa hapo zamani. Alphonse Mfariji Nestore anazungumza yafuatayo.
Ni vitu vya haya sana, ni haya venye tunaanza ona mu éducation yetu ya Kongo. Tuko naona sa vile watoto hawako tena considérés sa vile avenir ya kesho, paske au moins utaenda kuelewa kwamba depuis tulianziaka masomo hatuyawahi kuona mambo ya correction ya Exetat. Ndakumbusha bwana mwariri kama Exetat ilikuwa inakamata au moins ikikuwa muda kidogo, ilikuwa inakuwa un mois et 3 semaines à un mois, mais kuleo ndakwambia mwariri, examen d'etat inakuwa publié après 2 jours ya examen. Ndasema 2 jours jua nini bwana mwariri? Examen d'etat ilisha le 31, inauza le 31 ndio ulisikiaka tunatoa message, tunatoa lettre ya kuita ba étudiant basi chanie batoto ma uniforme. Lundi ilikuwa férié, ilikuwa journée ya bazazi, ya ba parents. Le premier ilikuwa férié, le 2 ilikuwa Genocost, wakati tunakumbuka wenye walipotea, walikufa, waliuawa na maadui na kulomba justice. Na comprendre. Leo tuko le 6, c'est-à-dire walipata muda ya kucorriger ile mavitu ilikuwa le 4 na le 5. On se demande par quelle magie jana examen d'etat inaweza toka ma province zimoya. Tuko tunaelewa kwamba bien que tuko mwakati ya insécurité, batu ko na préparer gouvernement itoke, mais priorité batoto yetu ni priorité, banapasha tia sériosité, mwenye alipata apate, mwenye alikosa akose. Hapana kuacha kufanya macorrection zimoya zitaprivilégier na batoto wenye kesho wataenda pata mablocage mbele mu maisha yao. Kama ile comportement tukuipenda sana kuona gisi examen d'etat inaweza kuwa publié après 2 jours ya kumaliza examen. Vraiment ile tushimame bazazi, haiko aseme juu mtoto wako anaweza kuwa alipata unafurahi, mtoto wangu alipata alikuwa furahi, mais il faut kuangalia kesho ile mtoto atakuwa nani. Ndio watoto leo tunaanza ona mtu ni licencié anashindwa kuandika lettre ya demande de soutien, ya demande de travail. Mtu ni gradué anashindwa kuandika lettre fulani, ama anashindwa kufanya hata ka projet fulani, ama anashindwa hata kwenda fundisha, aseme bia kufundisha ilikuwa kama mafranga. Juu ya nini? Parce que gouvernement aussi nayo inaweza onekana kwa accompagner aussi ile incompétence. Wala ile hatukufurahi kama vile.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na huko Kalemi, makao makuu ya jimbo la Tanganyika, ni kwamba mwili bila uhai umeokotwa asubuhi ya siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 6 Agosti 2025 katika kata la Joseph pembeni ya shule la Lubuye mjini Kalemi, ambako mtu huyo alikutwa tayari amejinyonga. Ni asubuhi mapema ndipo watu walifika eneo la tukio ambako chanzo cha kijana huyo kufanya kitendo hicho cha kujiua bado kujulikana mpaka sasa. Mtu huyo alichukua kamba na kujitundika kwenye mti wa embe na umauti ukamkuta moja kwa moja, zaendelea kuripoti duru zetu za mahali. Mtu huyo ameacha watoto watano mayatima, huku vilevile akiacha mjane mmoja, kama alivyothibitisha hapa shuhuda umoja wa tukio la kitendo hicho cha kijana huyo kuweza kujimalizia maisha kwa kuweza kuzinyonga.
Ule mutu banduku yake balishaonekana ni garçon wa Kirega, ule garçon ni Murega, muloko yake ya OPJ Jimmy wala polisi, mloko yake ndio anajitundika na yeye mwenyewe ashafika pale, na ule kaka yake mwingine nani maître naye alishafika pale, bashafika pale kwa kuweza kuangalia ndugu yabo, na kwabo ni hapa kwa mukuku njo kwenye banaishi, anaacha bibi na watoto tano.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka taarifa zetu za habari nukta. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.